Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo wa Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkwakwani Tanga, ambapo tunashuhudia mshindi kati ya Simba na Singida Fountain Gate moja kwa moja atakwenda kukutana na mshindi kati ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira atakwenda kuanza ile kampeni ya kwenda kutoa vikombe vyote vile ambavyo Simba watakwenda kushiriki msimu, kwa sababu Simba malengo yao ni makubwa. Timu kubwa huwa na malengo makubwa ya kubeba vitu vikubwa. Ndio hivyo Simba wataanza kuonyesha makali yao katika kampeni ya kombe la Ngao ya Jamii. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, embu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie katika mchezo huu, je, klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Singida Fountain Gate? Kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha Simba Sports Club na Singida Fountain Gate wamekutana mara mbili, wakati Singida Fountain Gate ikiitwa Singida Big Stars, na katika mara mbili hizo ambazo wamekutana ni michezo ya ligi kuu ya NBC katika msimu uliomalizika 2023 2022, ambapo rekodi zinaonyesha Simba alishinda mara moja huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. Katika mchezo ambao walikutana mara ya mwisho, basi mchezo ulichezwa tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika dimba la Mkapa. Simba alishinda bao 3-1, mabao ya Simba akifungwa na Jean Othos Baleke, Ntibazonkiza na Sako, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Singida Fountain Gate likifungwa na Bruno Gomes Barroso kwa mkwaju wa faulo. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira, wenyewe hupenda kumwita kocha ambaye anakwenda kulicheza Samba Lokete, basi kwa upande mwingine ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii. Kwa upande wa mfumo ambao kocha huyu atakwenda kuutumia ni mfumo ule ule 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anautumia na tumeona aliweza kuutumia katika mechi ya kirafiki ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos. Kwa upande wa golini atakwenda kusimama golikipa Ali Salim, ambapo golikipa huyu ndiye anayekwenda kuchukua nafasi ya golikipa Aishi Manula mpaka pale atakapopona. Lakini mabeki wanne, fullback namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Che Malone Fondoh, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, huku namba 8 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin Selemba. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Will Esomba Onana, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri katika mchezo wa Simba wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Kwa upande wa namba 10 pale katikati ataanza mwamba mwenyewe Saido Ntibazonkiza. Hii ni kutokana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuwa na adhabu ya kufungiwa na TFF kutokana na kumkanyaga Abdalla Kasim katika mchezo wa ligi kuu ya NBC iliyomalizika. Kwa hiyo tunaona Chama atakwenda kusukana na namba 10 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Saido Ntibazonkiza. Lakini katika eneo la namba 11 atakwenda kuanza Kibu Dennis, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanaaminika chini ya kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Lakini katika eneo la ushambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. E bwana, kwa kikosi hiki shuka eneo la comment ka comment, je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.